Sasa sijajua hivyo.
Mbona hili swali linaonekana sasa kuwa gumu sana?
Na kuombea dua ili mambo yataenda sawa tu, atatulia, maana tunajua vijana wa mambo mengi sana. Lakini wewe nenda kama nilivyokuelekeza, wewe nenda, usio na wasiwasi kabisa, mbona yataisha tu hayo mambo.
Mungu wangu. Ila sawa, nashukuru kwa ushauri wako, nitaufanyia kazi kijana wangu.
Basi haina shida mamangu, mimi ngoja niondoke.
Haya mwanangu, fika salama.
Haya, baadaye.
Haya, nakutakia majukumu mema.
Haya.
Haya.
Mama, amekupa majibu gani?
Usijali binti yangu. Lile jambo lako bado nalipambania. Kwa hiyo kuwa mpole, litaisha tu. Usijali wala nini. Sawa?
Hivi na uhakika leo leo utafanikiwa kweli mama?
Niamini, mimi si ndo mamako? Mimi si ndo nimekwambia? Hilo jambo lako litaisha leo hii hii na utarudi kwa mumeo. Kwa hiyo kuwa mpole, kaa na amani. Na kupambania. Wewe wala usijali. Ondoa hofu kabisa. Mimi mamako nipo. Nipo kwa ajili yako. Sawa?
Haya sawa. Mimi nipo ndani.
Haya. Sawa, kuwa na amani. Watoto mwaka huu wataniua. Mola, nisaidie katika hili.
Mbona nimekuja mara mbili nzima nyumbani sijakukuta? Ulikuwa wapi?
Bwana, mimi leo nilikuwa kwenye mishemishe zangu katika utafutaji wangu. Lakini katika utafutaji wangu kuna habari nimezipata.
Habari zipi tena?
Mimi nimesikia bwana Frank kaachana na mke wake.
Sio kusikia tu. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea. Naye na Frank wapo kwenye mahusiano. Na ninavyokuambia naye ameenda mpaka kwa mganga kuachanisha kabisa mahusiano yao.
Wewe. Ina maana Frank anaishi na naye, si ndio? Sasa alafu tena Naya anatoka anaenda kwa waganga.
Huko hata sipo ndugu yangu. Yaani hapa tu kikubwa kuzungumzia tu mahusiano yangu mimi na wewe. Hayo mengine mzangu yaache. Unaona?
Naya si mke wa Madevu?
Eh.
Sasa Frank na Madevu si marafiki kabisa. Ina maana Frank na Naya mahusiano yao yana muda gani?
Kwani mimi na wewe yameanza lini mahusiano yetu?
Ni yana muda kidogo. Lakini ujue jambo hili halijakaa sawa.
Ndio hivyo. Alafu mimi nilikuwa na shida na 20,000.
Mimi nilijua tu. Yaani wewe katika mazungumzo, yaani tumalize mazungumzo salama pasipo kukosea na kuharibu. Ah. Nilitaka nishangae. Mimi nilitaka nishangae kabisa. Yaani tuzungumze jambo lishe tu pasipo kuharibu. Yaani uona shida na 20,000, hiyo 20,000 una shida nayo ya rangi gani? Hiyo 20,000 ya nini?
Mimi nilikuwa nataka tu nikasuke, nikanunue kijola.
Hebu nisikilize. Yaani 20,000 ukasuke, yaani ukaiweke kichwani 20,000. Yaani hela hiyo ina thamani sasa hivi ya kununua debe la mahindi. Yaani wewe unataka uwe unatembea nayo kichwani kweli?
Kwa hiyo sasa
Yaani wewe hiyo 20,000 unaitaka wewe, unataka kuiweka kichwani. Hiyo 20,000 unapata debe la mahindi. Unasaga. Unapata na hela ya mboga. Eh? Leo hii wewe unataka nikupe 20,000 ukaiweke kichwani, wakati hicho kichwa kilikuwa kinapata sifuri shuleni.
sawa.
Sio makubwa, hapa tunaongea uhalisia. Kwa hali hii ilivyokuwa ngumu, wewe 20,000 ukaiweke kichwani kabisa, shuleni ulikuwa unapata zero. Leo unataka 20,000 uiweke tena kwenye kichwa hicho hicho. Sikiliza nikwambie, mimi kwa sasa 20,000 sina. Nisiwe tu muongo wa kupepesa. 20,000 ya kukupa kwa sasa sina. Labda nifanye mizunguko yangu jioni, kama nitapata nitakupa, nikikosa wewe inachotakiwa sasa hivi kufanya ni kuishi kwa mahesabu. Sawa. Kuna mama fulani yupo hapo mtaani hapo, anasuka ndio kila siku misuko yenu hii twende kilioni. Buku buku jelo. Eh? Wewe unataka 20,000 uende saluni. Sasa sikiliza nikwambie, kama unashindwa kwenda kusuka msuko wa buku jelo au wa buku, wewe cha kufanya chukua kilemba jifunge kichwani. Kwani nani atakupekua kichwani wewe?
Sawa. Ngoja mimi niende.
Sawa. Haya sawa. Sasa hapa cha kufanya jioni mimi nitakutafuta na maongezi na wewe mengine.
Haya, ngoja mimi niende.
Sawa basi wewe baadaye tutaonana.
Haya, bye.
Odi. Za saizi mwanangu.
Salama, kwema.
Kwema. Mwanangu, nimekuja tuje tulizungumzie ile swala la asubuhi la kuhusu wewe na mke wako, ili tujue ni jinsi gani tunalimaliza. Maana migogoro katika ndoa ni kitu cha kawaida, ni vitu ambavyo vinapaswa mkae na tuzungumze, tujue tunalimalizaje. Maana mwenzio toka asubuhi hayuko sawa, so akula so akunywa, ni analia tu huko nyumbani. Kwa hiyo mimi kama mama yake nimeamua nitumie busara zangu kuja kwako ili tujue tunazungumzia vipi au tunalifanyaje fanyaje ili lipate kuisha. Haya mambo yanazungumzika na yanaisha tu. Kwenye ndoa migogoro ni kitu cha kawaida wanangu, si unanielewa? Nakuomba kwa hilo mwanangu.
Hivi we mama, unajitambua kweli? Nakuza, unajitambua? Hivi ni mara ngapi niongee? Mara ngapi niongee kuhusu swala hili? Nimeshaongea na nishakwambia. Wewe na binti yako siwataki. Alafu kitu kingine, swala hili ingepaswa uagize wazee ndio waje kwangu, sio wewe mama mkwe. Wewe utabaki kwa sekta ya mama mkwe. Wewe nakuletea majibu tu kwako. Tumia busara. Kingine busara sitaki utumie busara cha nini, ila maamuzi yangu ni vile vile. Nikishatoa maamuzi sirudigi nyuma. Nikitoa maamuzi nimetoa. Siwataki familia ya kwako. Sawa? Mimi na nyie udugu haupo tena. Msubiri nikuelekeze kitu. Wewe mama wewe, nikuone tena unakanyaga hapa. Niongee mara ngapi nielewe nyie? Nyie wewe na binti yako siwataki hapa kwangu. Eneo lote hili, eneo lote hili, eneo lote hili, eneo lote hili. Huko kote sitaki kuwaona nyie. Sura zenu hizo nikiziona hapa. Ili panga hili. Jamani.
Sima.
Freshi.
Naona nakuja spidi.
Usinione nimetoka hivi wangu. Kuhusu lile swala nilikuhadisia lile. Wewe bwana, kumbe lile swala ukweli.
Oje. Kumbe ndo maana nakwadi anatoka mbio mbio na kwenda hivi. Hilo.
Mimi nimesimuliwa na yule mpenzi wangu, si unamfahamu? Yule bwana nimekaa naye, kanihadisia kila kitu. Kaniambia Frenki anatoka na mke wa Mandevu. Kwamba yule mwanamke anadiriki kwenda mpaka kwa waganga kuroga ili ndoa ya jamaa hivi yeye aendelee kuishi na Frenki. Sasa mimi nikasema yani Frenki anatoka na mke wa rafiki yake. Na hawa jamaa hapa mtaani wanavyoishi ni marafiki pete na kidole. Sasa nikajiuliza, ina maana Frenki anaamua kumfanyia mwenzie kusudi?
Sawa, sasa kwa nakwenda hadi kuchukua pesa sasa hivi.
Kwenye pesa hapo sasa, wewe nisikilize kitu kimoja. Kwa mimi kwenda kumwambia Bwana Mandevu, mimi kwangu haitawezekana. Kwa ili swala naomba ulivae wewe. Si unanielewa? Mimi nashindwa kabisa. Livae wewe uende ukamweleze.
Sawa, kwa kuwa mimi nataka pesa na kwenda hadi moja kwa moja mpaka kwa hiyo Madefu. Naenda kutoa taarifa yote na mwaga mpaka napeleka kabisa kwa hiyo mtu wenyewe.
Basi sawa, mimi ili swala nakuachia wewe sasa. Mimi nakutegemea wewe.
Sawa, Diana kwenda wapi sasa hivi?
Wewe ili swala fuatilia wewe. Mimi naelekea hivi na mishemishe zangu. Kwa hiyo swala kwa kuwa wewe nimeshakukamilishia habari, wewe lifuatilie, kama unaenda kwa Mandevu mwambie, sawa?
Sasa hapo kama mmepata ushahidi, natakiwa hapo moja kwa moja hadi tuseme kwa Mandevu.
We mama, umekutana nini huko ulikotoka?
Nimetoka huko kwa mme wako. Nimetoka kulizungumzia ile swala lenu la asubuhi. Yaani huwezi kuniamini. Kwani mume wako ana shida gani mwanangu? Nyinyi mna shida gani mtaniwa na pressure? Mume wako ana shida gani? Anavuta bangi yule? Anatumia pombe? Eh? Nimetoka kulizungumzia swala lenu la asubuhi. Huwezi kuamini. Kanitoa mbio na panga.
Mungu wangu. Kwani Frenki amekutwa na nini jamani? Frenki mbona hajakuwa hivi mwanzo?
Hata sijui ana shida gani yule bwana.
Au ukisema cha mama Frenki ameanza kutumia bangi.
Basi kama kaanza kuvuta bangi itakuwa kweli. Maana sio bure, sio Frank yule ninayemjua mimi. Kwani kapatwa na nini?
Kwa hiyo kakukimbiza na upanga huko.
Yaani unavyoniona hapa, nimetoka hai hai huko nakimbia kama ulivyoniona hapa.
Sasa sikia mama.
Udhalili aliofanya Frenki kwako, mimi siko tayari kuendelea kuvumilia. Wewe mimi ni mama yangu, yeye atabaki tu kuwa mkwe kwako. Sasa naenda kumfuata Frenki anieleze kwa nini anakudhalilisha mamangu. Hivi unahisi huko njiani ulivyopita sijapenda hata kidogo. Ugomvi wa mimi na yeye tuishie mimi na yeye huko, sio kunidhalilisha mamangu. Sikia, naenda. Mama, niache mama, niachie niende nikamrudishie yule mtu hawezi kutuelewa.
Usiende binti yangu, subiri. Hamna, usiende, hamna kwenda. Usiende, subiri kwanza, subiri. Mimi hao watoto watanipa ukichaa mimi mwenzenu jamani. Ka! Sara rudi. Nimesema rudi.